Twende pamoja katika taarifa za viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Shule ya Nyangao High School iliyoko mkoani Lindi imeanza ujenzi wa uwanja wa kisasa utakaotumika kwa ajili ya mafunzo ya soka. Taarifa ya Sud Jongo kutoka huko inasomwa hapa na Nasib Mkomwa.
Shule ya sekondari Nyangao High School wameanzisha ujenzi wa uwanja wa kisasa wa nyasi bandia wa mpira wa miguu, uwanja ambao unategemewa kutumika kwa ajili ya akademi ya wanafunzi wa shule hiyo ili kuibua vipaji vya mchezo wa mpira wa miguu kwa vijana. Mwalimu mkuu wa shule hiyo William Swakala ametaja malengo ya ujenzi wa uwanja huo shuleni hapo.
Tutakuwa na wanafunzi ambao wanasoma, lakini pia watakuwa na treni kipindi cha jioni, watapata muda kwa ajili ya kufundisha mpira. Lakini kwa maana kwamba kuwepo na timu ambayo ina wanafunzi ambao hawasomi itakuwa labda hapo baadaye, lakini kwa mwanzo tunafikiria kwamba tuwe na vijana wetu ambao wanasoma hapa au ambao watatoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kusoma shuleni kwetu. Tutawapa hiyo nafasi ya kuwa trend hapa, kwa sababu tuna mpango wa kuajiri wataalamu, walimu wa michezo, makocha na kadhalika.
Mkurugenzi wa mashindano kutoka shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Salma Dadi, ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya viwanja, akiwa katika ushiriki wa ujenzi ili kukamilisha uwanja huo, anaeleza namna ambavyo unaweza kuleta manufaa katika soka la Tanzania.
Hii itakuwa miongoni mwa academy kamili. Kwa sasa hivi tunalo tatizo hilo, watu wengi wanajiita wana academy, lakini kuwa na academy kamili ambayo imejitosheleza kwenye elimu na imejitosheleza kwenye training ya mpira wa miguu, academy hizo tunazikosa. Tunazo shule chache kama Alliance kwa mfano. Kwa hiyo tukiwa na hii, na sasa hivi wenzetu wa Fountain Gate wanakuja vizuri kidogo, sisi TFF tunadhani wanatufanyia kazi yetu. Kwa hiyo tuko hapa tena kwa gharama za TFF mpaka uwanja huu utakapokamilika tukabidhi.
Asante sana Nasibu Mkomwa kwa taarifa hiyo. Viwanjani kimataifa, shirikisho la soka duniani FIFA kuruhusu timu kufanya mabadiliko ya wachezaji watano badala ya watatu kama ilivyokuwa hapo awali. Master Tindo ana taarifa kamili.
Mwamuzi wa Italia Nicola Rosali amefichua kuwa shirikisho la soka duniani FIFA limepanga kuruhusu timu kufanya mabadiliko ya wachezaji watano baada ya ligi kurejea kufuatia kupungua tishio la mlipuko wa virusi vya korona. Ligi duniani kote zinatarajia kurejea baada ya kusubiri kwa zaidi ya miezi miwili baada ya katazo la kuahirisha michezo kufuatia mlipuko wa virusi vya korona, na sasa ligi hizo zimepangwa kurejeshwa mwezi Juni na mwezi Julai. Kutokana na ratiba kubana na vilabu kupaswa kumaliza msimu, FIFA imepanga kuboresha sheria. Sasa timu zinaweza kubadilisha wachezaji mpaka watano kwenye mchezo mmoja na sio watatu kama ilivyozoeleka. FIFA imepanga kupunguza hatari mchezoni pia kwa kuwapunguza waamuzi wanaosimamia VAR kutoka wanne mpaka watatu, na wote wanapaswa wawe wamevaa barakoa pamoja na gloves.
Hayo ndio ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo katika Viwanjani.
Haya, asante Fatma. Najifunza kwamba vipaji lazima uvilee.
Ya, siku zote kitu kizuri kinaanzia mwanzo wake. Kama ukitaka tu kukurupuka, stage imeshavuka. Kama ambavyo sasa hivi wachezaji wetu hawajapata msingi kuanzia chini, matokeo yake wanaanza kuwa sasa kupata uelewa wakiwa umri umeshaenda, kwa hiyo wanashindwa kupiga hatua yoyote.
Umeshakomaa, kwa vijuba.
Wameshakuwa vijuba na kuna mazoezi mengine yanawakataa.
Haya, asante Fatma Likwata kutupeleka viwanjani, na ndio tunaondoka leo hapa, na panapo majaliwa ni hapo kesho. Mimi ni Godfrey Kusola kwa niaba ya timu nzima, tochi tunaizima.